Vyema sana kuhusiana na usalama na mipaka ya wilaya yetu, na tumeongea na kuna mkuu wa wilaya na ameshasema sasa, na mimi nitoe tu maelekezo. Moja, tusingependa na hii nitaunganisha ndugu yangu wa TBS sasa, kwa sababu tumeshaona bidhaa nyingi zinaingia kutoka mipaka na hasa huu mpaka wa huku kwa hao wenzetu hao, kwa sababu tuko kwenye nani hapa tutataja, lakini wenzetu hao ni marafiki zetu sana na wala hatuna shida. Tunajua huku ndio kama nilivyosema mkuu wa wilaya ni green pasture kwao, na sisi tunawapenda sana na rafiki zetu wazuri sana. Sasa wafuate taratibu. Afisa uhamiaji si huko hapa, utaratibu wenu kuna vile vibali vya siku moja vya muda gani natoa? Hebu nipe ufafanuzi kidogo. Mnatoaje vibali vyenu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa wenzetu ambao wanakuja kwa shughuli za kilimo, tunaanzia vibali vya miezi 3 mpaka 6. Kwa yule ambaye ndio mwenye shamba tajiri, anakuja ofisini anaombea na vijana wangapi, tunampa utaratibu, inaitwa season permit. Tunampa kibali chake kuanzia miezi 3 mpaka 6. Miezi 3 ni 30,000, miezi 6 ni 60,000.
Nakushukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tufuate hiyo elimu hiyo. Afisa uhamiaji, tunaendelea kutoa elimu ili watu wafuate. Na mimi mkuu wa wilaya tukubaliane kwenye hili. Anza kuchukua hatua mapema kwa wale ambao wameingia bila vibali na wako hapa. Sasa kama ni mpenzi wako ndugu yangu, sisi sasa hapa ni kazi kwetu. Naomba tuichukulie hatua. La pili, TBS, kuanzia leo kazi yako ni kuhakikisha bidhaa zinaingia ndani zenye ubora, lakini hata zilizoingia ndani. Naomba mkuu wangu wa polisi na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwenyekiti, mshirikiane na TBS, muwe na siku maalum mara moja au mara mbili kwa wiki au utakapopanga, uanze kutembelea ndani ya maduka ambayo yanafanya biashara, kukagua bidhaa ambazo hazina ubora. Kuanzia leo, tafadhali sana, kama umeshindwa kumkamata kutokana na mipaka hiyo, vipenyo hivyo vya haramu, tuingie ndani huku. Kwa hiyo nisipate tena ninapokuja, kwa sababu baada ya hapa nitakuja au atakuja waziri na waziri mkuu, tupate taarifa umekamata bidhaa feki ngapi na wangapi umechukulia hatua kwa maana ya faini. Nilisema hatupendi faini. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, nyinyi nawapa alert. Alert Kiswahili ni nini? Tahadhari. Kama una bidhaa zako kwenye maduka bandia, sisi tukikamata, kwa sababu tumeshakwambia tunakusaidia, hatutakuwa na salia mtume kwako, kwa sababu na nyinyi mmelalamika kwamba bidhaa zetu haziuziki kwa sababu moja, kuna bidhaa feki, lakini pia na wale wenyewe ambao nimeshakubaliana na mkuu hapa, tutaanza kuwasaka ambao wanaingia kufanya biashara bila kibali. Tutakuwa kama umeweka dukani kwako, tukikukamata, kwanza kuna gharama ya kufanya kuuza bidhaa ambazo hazina ubora, lakini pili utalipia gharama ya kuharibu, kuteketeza huu mzigo ambao tunakukamata nao. Kwa hiyo TBS, hakikisha hii rutini unaiweka, na kama kuna shida, afisa biashara na viongozi wengine wa mkoa wa wilaya tushirikiane kuhakikisha hatuingizi bidhaa bandia ambazo hazina ubora kwenye nchi yetu. Tunawapenda sana, lakini walete bidhaa zenye ubora. Lakini kumbi za starehe au club, night club, ndugu zangu, tuko mpakani na nyinyi mmesema vyema hapa, lazima moja tufuate taratibu na sheria. Ndugu yangu niliona umenyosha. Nashukuru Mheshimiwa mbunge alikuwa ananiambia hapa kwamba waingizaji wengi wa bidhaa kutoka Burundi, si ndio? Nadhani walipa kodi, ndugu yangu meneja wa TRA na wengine tunaohusika hata halmashauri, tuwasaidie ili wajue mnapoingiza bidhaa zenu. Maanake moja ya maelekezo yangu tuhakikishe tunakwenda kusaka tukakukamata unayopitia kwenye mpaka hiyo kwenye njia za panya, biashara hizo lazima tukuchukulia hatua na utaumia, kwa sababu tukikukamata madhara yake yanakuwa makubwa.
Kwa ni vizuri mfuate taratibu za kuingiza bidhaa, lakini bidhaa ambazo zina ubora. Kwa hiyo tutawasaidia, na nichukue nafasi hii afisa TRA meneja wetu na wengine tuwaelekeze wapi kwenda kulipia kodi hizi, lakini pia kuna bidhaa zile ambazo huenda watu wengi wanazihitaji sana, lakini zikiwa na ubora, sabuni, majani ya chai na kadhalika. Tuhakikishe bidhaa hizi kwanza zina ubora, lakini zilipiwe kodi au ziingize kwa njia rasmi, kwa sababu sisi wenyewe nadhani mmoja alisema hapa, mnakaa mnapigiana simu kwamba bwana yeye hawapo hawa jamaa wametoka. Sasa huu ni uhujumu uchumi. Uhujumu adhabu yake si ndogo. Na sisi tungependa nyinyi wafanyabiashara ambao tunataka mkue mkaingia kwenye hayo majanga. Kwa hiyo niwaombe sana tuhakikishe tunashirikiana kwenye kuhakikisha kwanza ulinzi na usalama wa nchi yetu, lakini pili kuhakikisha bidhaa zote ambazo zinaingia zina ubora. Lakini ndugu zangu, kwa sababu ya hili niwaombe sana, hizi njia za panya madhara yake ni makubwa kwako wewe mwenyewe, na kwa sababu nimekubaliana na sasa mkuu wetu wa wilaya tutaweka msako maalum. Utapoteza mtaji wako, utaumia, huenda wakati mwingine ukakimbia ukagongwa hata na nyoka humo ukafa. Gharama yake ya kukwepa kupita kwenye njia rasmi inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko ukapitisha bidhaa zako pale ukalipa 20,000 30,000. Utamkodi huyo mtu kwa gharama kubwa, anakaa kwa wasiwasi, ukikamatwa utaumia zaidi. Tuanze kufikiria namna ya kufuata taratibu na sheria. Na hili nalisema kwa sababu tumekubaliana sasa tuwasaidie. Kwa hiyo hatungependa kuwa wa kuwaumiza, wa kuwapiga faini. Na kwa sababu hii tumekubaliana, nadhani nitachukua meneja wa TRA tufungue ule mpaka, tuanze kuimarisha mpaka yetu, ule mpaka mmoja wa Mgoma, si ndio? Muhimu sana, lakini na mipaka mingine. Hii nitafikisha kwa Mheshimiwa Waziri ili tuone maeneo yote ambayo nadhani ni muhimu sana tuyawekee utaratibu kamili ili watu wapite waingize bidhaa zao kwa rasmi.